Mtume anasema man nafasa anil mu'mini kurbatan min kurbi dunya, mwenye kumuondoshea mu'mini tabu katika tabu za dunia. Akaendelea tena kusema wewe Muislamu ukimstiri Muislamu mwenzako, Allah na wewe atakustiri duniani na akhera na mambo mbalimbali. Waislamu atakiwa tustiriane, Waislamu tustiriane, tupendane, na ndo tabia za Waislamu na ndo tabia za waumini. Ruhamau bainahum, Allah kashasema wanahurumiana wao kwa wao. Walotajwa hapa sio masahaba peke yao, hata sisi wenyewe. Sifa za waumini na Waislamu kamili, wanahurumiana wao kwa wao, wanapendana wao kwa wao, wanastiriana wao kwa wao. Leo wenda kukawa na Muislamu anamdhalilisha Muislamu mwenzake mbele za watu. Wapo Waislamu wa aina hiyo. Hata kama Muislamu mwenzake akiwa anafanya mambo ya kheri, lazima atatafuta sababu ya kumkosoa kidogo, ili mwenzake apate kufanyaje? Kudhalilika. Lakini tu anatafuta sababu watu waseme kwamba kumbe jamaa hafai huyu, ndio roho yake inafurahika. Allah anaeleza kwamba hao watu wa aina hiyo hawana ilmu yoyote. Hapo ndo mwisho wa ilmu yao, pale ambapo dhana zao zinapowapeleka, na ndipo wao wanapokwenda, na ndipo wao wanapofanyaje, wanapoelekea huko. Wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, lakini dhana haisaidii chochote mbele ya haki. Wajaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Sema ya Rasulullah, waambie waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil. Sema ya Rasulullah, waambie haki imekuja, haki imekujieni, haki imefika. Wa zahaqa albatil, batil, uovu, uongo umeondoka. Inna albatila kana zahuqa, na hakika batil haiwezi kukaa katu abadan. Batil haiwezi kukaa sehemu yenye nini? Yenye haki. Fa'rid an man tawalla an dhikrina walam yurdi illa alhayata ad-dunya, waachilia mbali wale ambao wanaopa kisogo ukumbusho wetu, wale ambao hawautaki ukumbusho wetu. Walam yurdi illa alhayata ad-dunya, hawataki isipokuwa maisha ya dunia. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, Allah anasema mwenye kukataa, mwenye kupinga ukumbusho wetu, basi tutampa maisha yenye dhiki.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.